Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Darasa yetu ya jioni leo siku ya Qur'ani ya Jumatano leo. Kwa hivyo leo tutasoma surati An-Nasr inshallah kama desturi yetu. Tutasoma kwa pamoja kwa sauti kubwa. Kuna mivuto kama jaa, msisahau. Kwa hivyo mivute kwa sababu mad hii mad wajib muttasil. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mko tayari? Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Tena بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mara tatu tusisimame wastaghfiru, twende moja kwa moja. Tukisimama wastaghfiru, lakini tukisoma wastaghfiruhu alafu unaivuta kile wastaghfiruhu innahu, sawa. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Uivuti sana kidogo. Astaghfir. Samahani. Hii haitaki kuvuta. Samahani. Wastaghfirhu innahu. Naam, makosea kidogo. Wastaghfirhu innahu. Au simama wastaghfirhu innahu kana. Hapa hakuna mvuto, samahani. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nifikiria kuna alama kidogo. Tayeb. Haya. Tumeshasoma mara tatu kama desturi yetu, na hii sura katika sura zilizokuweko juzu amma, kwenye juzu amma sura zote 37, sura tatu ni sura ambazo za uhakika sura madania. Nyingine kuna ikhtilafu baadhi ya maulama, hii Makia imeshuka Maka, hii Madania imeshuka Madina, lakini zilizoshuka Madina bila kupingwa hapa ni tatu, ikiwemo moja hii idha jaa nasrullah al-fath, surat an-Nasr, inaitwaje? Surat an-Nasr. Nyingine mbili ni surat al-Bayina lam yakun na surat Zulzilat al-ardh zilzalaha. Hizi mbili nyingine na hii tatu katika zote kuanzia amma yatasalun mpaka qul a'udhu birabbin nas, sura 37 zote ni tatu hizi zimetoka Madina, zimeshuka Madina. Na hii sura ya Madina na maana mbio mbio tu tukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusura ya Allah, nusura ya Allah na wal fath, na ushindi. Na haya maneno mawili nasr wal fath takriban maana moja ni ushindi. Naam. Waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utakapoona watu wanaingia katika dini ya Allah afwaja, makundi kwa makundi, fa basi fasabbih bihamdi rabbika, zitakase sifa za Mola wako Rabb, Mola mlezi, zitakase sifa za Mola wako mlezi, wastaghfirhu, na umwombe msamaha, innahu, hakika yeye kana tawwaba, ndiye anayepokea tauba, ndio yenye kupokea tauba. Hii kwa ufupi tafsiri yake mbio mbio, lakini sasa tukisoma hasa kuitafuta maana zaidi katika sura hii, Surat An-Nasr, kama Bibi Aisha anasema lama nazalat hadhihi sura ala nabii sallallahu alaihi wasallam, iliposhuka sura hii kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yukthiru min qawlihi fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa akikithirisha kauli hii akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli.
Umepata jawabu ya nini? Kwamba fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sura hii kwa hakika ni sura madania, Madina imeshuka, bali ni sura ya mwisho katika sura zilizoshuka kwa ukamilifu. Sura nyingi vipande vipande vimeshuka kwa nyakati mbalimbali. Halafu Jibril alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii weka pahala fulani, hii weka baada ya aya fulani, hii weka kabla fulani, hii weka mwisho wa sura fulani. Ilikuwa ni hivi, lakini sura kwa ukamilifu nyingi, sura ndogo ndogo zimeshuka kwa ukamilifu, na hii ikiwa ni sura ya mwisho kabisa kushuka Madina. Na taban suala kwamba idha hii inaita nini, adawati shartia, ni sharti, shurti yake idha kadha kadha kadha, fa tekeleza hili, ikitokezea hili fanya hili, sio idha jaa nasra yote kule, fasabbih bihamdi, tekeleza shurti yake hii, kumsabih na kustaghfir. Na nini tofauti baina idha na in? In na idha maana moja, shuruti kwa sharti kwamba nini tokendee conditional kwamba in inapotumika kwamba inapotokezea jambo hili wakati wote, si lazima litokezee, lakini idha ngojea itokezee na itatokezea. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kama katika sura Hujurat, ya alladhina amanu, yenye mlioamini, in jaakum, in pindipo wakati wote akija fasiq binaba, habari yote, msikubali tu mkamsikiliza mkaanza kutekeleza mnataka kutekeleza, la, fatabayanu, mhakikishe, fatathabatu, mthibitishe, kwa sababu mkija kusikia baadaye kinyume na vile huyu fasik alikuja kukwambieni, mtajuta wenyewe. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuwa mnajuta kwa mlifanya. Kwa hivyo unapokuja in, pindipo kitokezea wakati wote, kutegemea kutokezea, lakini pindipo kutokezea, idha itakapotokezea na itatokezea. Kwa hivyo shartia ya lazim, idha jaa nasrullah, na kutumia kwa idha au in lazima inataka fi'il madhi ya kitu cha zamani, lakini biqasdi almustaqbal, kwa kusudia nini? Siku za mbele. Idha jaa, pale itakapotokezea. Idha jaa nasrullah, na wakati ndio ushakuwa sasa hivi tayari wanaona nusra Mwenyezi Mungu wa fath na ushindi. Na alfathu wa nasr pia, alfathu wa nasr, kushinda, kufungua miji na kueneza Uislamu, fath, na nasr kunusuriwa. An-nasr nasr min Allah wal fath, umetumika dhikru khasa baada al-am, bas kutanabahisha tu watu zaidi, lakini ni maana moja. Nasrullah ni yenye kuendelea kwa wakati wote, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika nyakati nyingi za vita huku na huku, wa yawma Hunain kadha kadha wa kadha ila akhir al-aya. Idhan maana yake an-nusr, kupata nusra Mwenyezi Mungu, kukunini, kukusaidieni katika ushindi, walfath kufungua, bimaana pia nusra. Kwa hivyo maneno mawili haya yenye kukurubia maana na kuonesha jambo hili ni fathi yenyewe kuitwa hii fathi Makka, kutekwa kwa Makka na nini, kwisha kumalizika kwa ushirikina na kuvunjwa masanamu yote itakapokujia nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Baada hapo utaona mengi, utaona waraita nasa yadkhuluna fi dinillah. Na hii waraaita asli bado, lakini itapotokezea wa idha raaita, idha mara ya pili, lakini haina haja kutumia tena. Asli ya neno idha jaa nasrullah wal fath wa idha raaita an-nasa yadkhuluna, lakini idha moja inapiga katika sehemu zote mbili. Idha jaa nasrullah wal fath wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillah afwaja. Kwa hivyo utapoona ametokezea haya mawili, nusra Mwenyezi Mungu, ushindi, na watu wanaingia mafujo kwa fujo, afwaja, neno fujo tunatumia Kiswahili, sio fauj, maana group ya watu, sio fauj, yani makundi kwa makundi. Waraita nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Subiri, utakapoona ametokezea haya, basi itakuwa kazi yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yako itakuwa mshamaliza, mshatekeleza, kwa sababu kutekwa kwa Makka ukilinganisha na dini ilivyoanza, Uislamu ulikuwa wakati wa mwanzo na kushuka Jibril, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hakuna Waislamu ila watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija na Ali ibn Abi Talib.
Na shida aliyopata miaka 13 katika kulingania watu dini, na watu wanaogopa, walioadhibishwa na kuuliwa, akina Sumaya na mumewe na kabakia Ammar mwanaye Yasir, Sumaya na mumewe Yasir, awal shahida fi Islam bibi Sumaya, kauliwa na Abu Jahil, na walioteswa mpaka wakaumizwa kwa kila mateso wamepata akina Bilali na kina wengineo, Khubayb ibn al-Arath na wengineo na wengineo, na walostahimili mwisho mpaka wengine wakakufuru. Ukfur bi Muhammad, na wakufuru. Kwa nini? Kwa sababu adhabu hawezi kunini, hawezi kustahimili. Ammar na babake Yasir na mamake Bi Sumaya, shahidi wa mwanzo katika Uislamu, wanaadhibishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana la kuambia, hawezi kufanya kitu. Abu Jahil anaogopa na yeye hana pawa ya kumnusuru. Basi wabakia sabran ali Yasir, familia Yasir, subirini subirini, fa inna maw'idakum aljanna. Basi akisikia maneno kama yale, subirini, muwe na subra, mawidi yetu tutakutana huko peponi. Hebu niambie, maneno kama hayo atahisi tena adhabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani kamili ya watu hawa, na anaambiwa kwamba ahadi ala, kumbe kuna pepo. Wallahi adhabu hawezi kabisa. Naam, fa inna maw'idakum. Na huyu Khubayb ibn al-Arath anaadhibishwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita akimwona hali yake, ambaye ya Rasulullah, nimeadhibishwa mpaka nimekufuru leo, nimesema maneno ambayo siwezi hata kukwambia Rasulullah, nimekufuru, nimekusema wewe sikuamini. Anaambia Mtume sasa, kaifa tajidu qalbak, moyo wako unaona katika hali gani? Anasema mutmain bil iman, moyoni tu umetulia katika imani. Hata ikashuka aya, illa man istukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila akikirihishwa kufanya jambo na hali moyo wake umetulia katika imani, asema ndio nataka kusema makafiri, sema hakuna Mungu, sema masanamu ndio Mungu wangu, sema, lakini moyo wako la Allah ahad. Lakini Bilali hajakubali hayo, wanamadhibisha anasema ahadun ahad ahadun ahad, jua kali wanamwekea mawe katika mchanga unamunguza mgongoni, lakini ahad ahad, nyinyi mnamiliki mwili wangu, lakini moyo wangu hamtuona ng'o wala mtupata. Hivi ndivyo tabu walizopata. Dini imeanza hali kama hii, wakisali ndani wakijificha, mpaka na Abu Bakar Siddiq kaja akachukua ulinzi wa mushrik ili nini aweze kusali japo ndani au nje pale kwake, na hata hivyo akafukuzwa tena, ambao sali huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu chini ya ulinzi wa mushrik. Wakateswa mpaka akaja kaslimu Hamza, kidogo kapata nguvu, akaja kaslimu Umar. Miaka mitano sita imepita hapo, mpaka akaja kaslimu Umar Khattab na Hamza wakati mmoja, karibu karibu baina yao wawili hao waliposlimu, kidogo ukapata nini, kidogo nguvu, hata wakawa wanafanya ibada nje hawagopi. Akasema sio kwa Umar kaslimu. Unaona hawa Waislamu leo wafanya jeuri zao, wanasali nje leo, wanasema Allahu Akbar Allahu Akbar nje. Basi hata hivyo mpaka miaka 13 anakufa ami yake alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkewe anafariki Bi Khadija katika mwaka wa 10 wa Hijri, hata ukaitwa mwaka Am al-Huzn, mwaka huzuni. Mpaka anaendelea mateso kwamba ami yake alikuwa akimlinda nje, hayupo, kishakufa. Akakimbilia wapi? Kwenda kukimbilia Taif, ili kwa labda huenda kaslimu watu wamemkuta akhasi yalikuwa Makka. Akarudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, akaingia katika pia katika ulinzi wa mushrik. Lakini baada hapo tena Mwenyezi Mungu akampangia mipango ya kwenda kuhajiri kwenda Madina, kisa ni kirefu, baada ya miaka 13 na watu hata 200 Afrika walioslimu. Lakini baada ya kufika Madina na kuwa mujitamaa wa Kiislamu, kwa sababu watu wa Madina walikuja Maka katika hija zao za kuabudu masanamu, lakini wakasikia kwamba mtume mpya amekuja, na walikuwa wakiwasikia Mayahudi wakisema kwamba umefika wakati wa mtume mpya kuja. Kwa hivyo wakasilimu, ikawa Uislamu umeingia Madina kwa nguvu. Na kutoka Madina, mwaka wa mwanzo wa Madina ndio mwaka hijra umeanza baada ya kuhajiri. Kutoka mwaka wa mwanzo wa pili ukafuatia vita Badr, mwaka wa tatu wa hijri ukavita Uhud, mwaka wa tano vita vya Ahzab, ambayo hivi tulivyoelezea katika sura Ahzab. Hata baada ya mwaka wa tano tena kidogo akapata kupumua, Makuresho wakakubali dini, wakakubali kufanya sulhu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoazimia kwenda kufanya umra mwaka wa sita baada ya kuhajiri Mtume, miaka 13 ya Makka na miaka 6 ya Madina. Sasa hivi miaka mingapi toka kwanza kushuka wahi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq? Miaka 19.
Hapo tena anakusudia kwenda kufanya umra, akazuiliwa katika eneo linaloitwa Al-Hudaybiyah. Wakatoka watu wa Maka ili nini? Kufanya sulhu. Napita mbio mbio tu katika tarikhi kwa sababu kila mmoja anataka darsa, lakini tunasema nini? Mbio mbio tunafungua peji hizi kwa kupata nini? Kuunganisha na maana ya sura hii. Akaja wakafanya sulhu baina ya Makureshi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu leo warudi waje kufanya ya kulipiza umra ya kulipiza mwakani, mwaka 7 itakuwa wa hijra, Na alafu kuna sulhu iwepo baina yao miaka 10, na ikiwa Quraysh wamekubali sulhu, maana wameshaanza kuingia uoga. Vita vya Ahzab iliyotokea mwaka wa 5 wa Hijri umevunja vunja nguvu kabisa, hawezi tena kupigana kwa sababu Mwenyezi Mungu hazama al-ahzaba wahda, ameleta upepo mkali vikang'oa ng'oa kila kitu, mahema yao na masufuria yao na vitu vyao, mpaka wakasema haya la mukama, hakuna kukaa, twendeni. Na kiza na pepo wa kutisha, wakakimbia Makureishi. Kwa hivyo walikuwa sasa naogopa huu mwaka 5, mwaka 6 tena wanaona Muhammad ana nguvu sana, anakuja na watu 1400 au 1500, anataka kuja kufanya umra, bado hatuogopi. Ama kweli sasa wana nguvu. Sasa imekuwa Quraishi i'tirafu, kukiri kwamba hawa wana nguvu Waislamu, tunataka sulhu baina yetu. Miaka 10 hakuna vita. Kwa nani alianza vita? Sije mmeleta vita Badr na nyinyi Uhud na Ahzab, na mmeleta mpaka watu 10,000. Vita vya Badr ilikuwa watu 950 Makureishi na Waislamu 314 Al-Badr. Msasomea Al-Badr watu. Alafu vita vya Uhud vikaja vita watu 3,000 makafiri na Waislamu watu walikuwa 1000, wanafiki wakatoka 300 wakabakia 700. Kwa nini kutie kutaka nini kuregeza nini ile nini wasema maanawia power ya Waislamu, ghafla nusu ya thuluth sehemu tatu katika 10 imepungua, imebakia sehemu 7 katika 10, 700 na hao 3,000. Anataka ili ni jeshi liregee. Akatoka Abdullah ibn Ubay ibn Salul kiongozi wao, ili nini? Ili maksudi wapate kuogopa waliobakia. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amewatia nguvu na vilienda vita, na hata hivyo ulikuwa kidogo walipigwa Waislamu. Hata hivyo hakuna ushindi ukamilifu kwamba kutekwa mji na kukamatwa Waislamu, la, bali waliondoka wenyewe Wakureshi wakarudi zao. Hii taban nataka maelezo zaidi kwa vita vya Ahzab. Wamekusanyika Ahzab makabila watu 10,000 na Mayahudi ndani pamoja, na hivyo Waislamu walikuwa 3,000. Hata hivyo waliondoka kwa upepo uliokuja mkali, tunaposema wahazama al-ahzab wahda, peke yake Allah alioshinda ahzab. Baada hapo wakataka sulhu wenyewe mwaka 6 Hijri, ikawa Mtume sasa hivi anapumua, hakuna vita na Makureshi. Miaka 6, miaka 13 ya Maka na 6 ya wapi? Ya Madina, miaka 19 anahangaika na Makureshi. Baada ya hapo tena ikawa akapata fursa kupumua na kupeleka wajumbe maeneo mbalimbali, kwa Faris, kwa Warumi, kwa Misri, na kupeleka kwa Wahabeshi na sehemu zote na Waarabu mbalimbali, kupeleka barua kuwaita katika Uislamu. Hapa baada kuna sulhu miaka 10 hakuna kupigana, kapata fursa mwaka 7 kwenda kupigana katika vita vya Mayahudi pamoja na Wayahudi wale waliotoka Madina, walikuwa katika nimesahau jina vita vile. Naam. Kwa hivyo mwaka wa 8 Makureshi wamekwenda kinyume na ile ahadi iliyokuwepo. Kabila waliokuwa chini Elais wa Makka, kuna Bani Bakr na kina Bani Khuzaa. Hawa Bani Bakr hawa walikwenda kuwaua watu wa Bani Khuzaa. Hawa wako katika hilf, katika himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Waislamu, na wale wako katika himaya nini ya Makureshi. Hawa watu wa Makureshi wamekwenda kuwaua watu wa Khuzaa kwa sababu kuna ugomvi tokea zamani, watu 20 sio watu ngapi. Ikawa sasa wanakimbia mbio kuleta dia. Mwanzo mshafanya sulhu kwa kuogopa, sasa hivi mbio anamtuma nani Abu Sufyan aje kuleta dia ala wakubali Waislamu, lakini hakuna aliyemjibu wala kusema chochote. Wakajua kama sasa Waislamu wamekusudia jambo, ikawa uoga umezidi. Mwaka 6 7 aliotokezea mauaji hayo baina kabila mbili zilizokuwa katika himaya ya Makureish na Waislamu. Mwaka 8 ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia na kuiteka Maka. Hii fatha yenyewe ndio ina idha jaa nasrullah wal fath. Mwaka wa 8 wa hijra ikatekwa Maka, halafu kisha kuvunja masanamu yote nasema adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultana nasira wa qul jaa al-haqq, haki imekuja, wa zahaqa al-batil. Lazima haki ije ili batil iondoke.
Inal batila kana zahuqa, hakuna njia ila batil lazima iondoke. Walipoteka mwaka wa 8, ikawa makabila ya waliokuwa nje sasa hivi wanatizama. Kuna watu walioslimu baada hapo, kuna watu bado wanatizama tizama hali itakuwa itaendeleaje. Kuna watu bado wanaendelea na kufuru zao. Ikatokezea vita vya Hunain kwa upande wa Taif huko. Baada ya hapo Waislamu baada ya 10,000 waliokwenda kuiteka Maka wakaongezeka na 2,000 kutoka Maka, watu 12, 12,000 vikenda vikapigana na watu wa Taif. Mwanzo walianza kushindwa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akatia nguvu mpaka wakateka. Baada ya kutekwa Maka na kutekwa Taif, ikawa Waislamu sasa kabila makubwa yote yameshaingia katika Uislamu. Hapo tena mwaka wa 9 wa Hijri unaingia ukiwa Uislamu umetangaa, umeshaenea Makka na Taif na sehemu zote, yaliyobakia makabila madogo madogo. Kwa hivyo mwaka wa 9 umeitwa kwa jina la Amul Wufud, mwaka wa kuwakaribisha wageni. Amul Wufud, wageni wanakuja kutoka kila kabila, wajumbe. Mwaka wa wajumbe wanakuja, sisi wajumbe wa kabila bani kadha kadha, sisi wajumbe kadha kadha, tunakuja kuslimu mbele yako ya Rasulullah. Ikawa wanaslimu makabila, ukaitwa Amul Wufud. Makundi kwa makundi yanaingia Uislamu kwa niaba ya makabila yao. Kwa hivyo mwaka 9 na kuendelea na wa 10 kuliko mwaka watu kuingia kumiminika katika Uislamu. Hii ndio maana idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Khalas, Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyopewa ametekeleza, na Mwenyezi Mungu anamwambia kwa haya uliyofanya, kwa haya uliyofanya umeshatekeleza kazi yako. Mission is accomplished, wanasema wazungu. Almuhimma iktamalat, tumekwisha. Iliyobakia sasa wache watu wako walioamini wao wataendeleza. Ikawa ndo muda wake wa karibu wa kufariki tena. Mwenyezi Mungu anaambia kabla hujaja kwangu, nataka ukithirishe katika sabbih, fasabbih bismi rabbika wastaghfir, tasbih wastighfar, kithirisha ili upate toba Mwenyezi Mungu inaokana tawaba. Kama kwamba Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wake kitu kilichokuwa bora, nasaha nzuri kabisa kwa Mola mwenyewe, kwa kipenzi chake Mtume sallam, atasbih wastighfar kabla hujarudi kwangu. Na hii sisi tukitega sikio tukasikiliza, tuna sisi tunaiga, tuzidishe istighfar na tasbih katika nini? Katika umri wetu wa mwisho mwisho, ili Mwenyezi Mungu atupe tauba yake inaokana tawaba. Nasaha hizi hakuna bora kuliko hizi za Mwenyezi Mungu. Fasabbih, ukiona watu wanaingia makundi kwa makundi, na kaona mwaka 9 Hijri na mwaka 10 ukaendelea, mwaka 11 kuingia tu miezi miwili watatu, ikaja Rabiul Awwal baada ya hijjatul wada, kahiji la nini nasema, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, pengine tusikutane tena baada ya mwaka wenu huu. Anahutubia watu katika Mina, akahusia watu ya kheri na wanawake, msiwafanyie ugumu, msiwafanyie nini, mwa pole kwa wao na wahimize katika mambo yote anaeleza yaliokuwa muhimu na saha kamili. Hijjatul Wada, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilieleza mambo mengi sana ya kuwafahamisha waumini, na huku na anawaga kabisa, huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Inamalizika hija Dhulhijja, alafu imeingia nini? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, miezi mitatu tu, miezi miwili na tarehe 12 Rabiul Awwal akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mwaka wa 11, mwanzo wa mwaka 11 Hijri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Na hapo ndo baada kutekwa Makka na Taif, na alafu Mwenyezi Mungu akaambia idha jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, basi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Watu walikuwa hawajui, labda Mwenyezi Mungu anawaamrisha tu, ukiona umeshinda basi wewe sabih wastighfar. Lakini katika watu waliofahamu, mmoja alikuwa Abubakar Siddiq, kalia sana, akasema haya maneno naona kama kwamba ya Rasulullah ndio unatuaga hivyo dini. Halafu Mwenyezi Mungu ametumia dini llah kuipa heshima ile dini, hajasema fil Islam, fi din, fi Islam, lakini katumia dini llah ili itoe uzito hiyo dini pamoja na neno la Allah, kama alivyosema Baitullah, nyumba Allah, ina uzito wake kuliko kusema bait, albayt peke yake, rabba hadha albayt, wa rasulullah, rasulu Allah mwenyewe, mjumbe wake pia na uzito, na kusema pia naqatullahi wa suqiyaha, na ngamia wa Allah, wa ngamia Saleh. Kwa hivyo ukitizama hizi zote hizi zinatufahamisha nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwarifu kwamba mimi nimeridhika na kazi yako, na kazi yako umetekeleza kwa ukamilifu, Sasa hivi wewe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, tasbih wa istighfar, ili innahu kana tawaba. Na hii tunaambiwa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema inna fatahna laka fathan mubina, Surat Fath, tumekufungulia ushindi ulio wazi kabisa. Liyaghfira laka Allahu, ili Mola wako akughufirie ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, dhambi zilizopita na dhambi zijazo. Mtume sasa na dhambi gani? Tunaambiwa sisi, tunaambiwa sisi ma ta'akhkhar, naam, wayahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, ili akupe nusra yake iliyokuwa tukufu kabisa. Na baada ya neema zote hizi inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anamfahamisha mtume wake kwamba wewe karibu kurudi kwangu, kazi uliyoifanya ni nzuri, miaka 23 ya mateso umeteseka, lakini kwa imani kubwa na juhudi kubwa uliyofanya umeweza kusimamisha Uislamu, taban kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na nusra yake, na nguvu alizokupa na imani uliyokuwa nayo, ikabidi tena wewe umeweza kutekeleza. Na Mtume Saidna Umar baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidna Umar huyo Abdullah ibn Abbas alikuwa mtoto mdogo na miaka 10 na miaka miwili akaja Abubakar Siddiq miaka 12 na miezi 3. Aliposhika ukhalifa wa Umar Khattab alikuwa Abdullah ibn Abbas ni mtoto ami yake Mtume sasa. Alikuwa Umar akimchukua katika majalisi ya watu wazima. Sasa watu walichukizwa, kwani Umar khalifa anamleta mtoto kwa sisi na watoto kama yeye na wakubwa kwa yeye, kama wamechukiwa. Nani anaweza kuniambia nini maana ya kushuka kwa hii aya inna atayna idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu? Watu wakasema kwa sababu nusra Mwenyezi Mungu imekuja na ushindi, basi anaambiwa na Mwenyezi Mungu msabih na astaghfir. Akasema hivyo ndio mnavyojua nyinyi. Ha, Abdullah unasemaje? Kijana mdogo baya. Akasema mimi la ara illa hiyo inabashiria kufa kwa mtume na kurubia. Akasema na mimi sijui ila ndio hivyo. Na sasa umeona kwa nini namleta huyu mtoto mdogo? Mnasema mdogo, umeona kwa kualimisheni nyote nyie. Abdullah ibn Abbas. Alafu kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipiga kifua chake akasema Allahumma faqihu fi din wa'allimhu ta'wil, yani tafsiri al-Quran. Abdullah ibn Abbas alikuwa kama ulama wakubwa. Kwa hivyo kwa hii waraita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ilipotokezea hii na fi'lan imetokezea, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuata nasaha Mwenyezi Mungu, anamsabih sana, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, akimwomba maghfira sana, innahu kana tawwaba. Kwa hapa inatosha kuelezea kisa cha aya ya surati An-Nasr. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.